Nianze kwa kusema zaidi ya 99% ya Watanzania wamejaa shida, njaa, matatizo kibao katika vichwa vyao na maisha yao. Wamejaa makasiriko na hawajui wapi watayapeleka. Inafikia hatua mpaka mtu anakuja kwenye platform kama hii, tunatoa elimu ya afya, yeye anaanza kushusha matusi. Yaani ninaonyesha ni mjinga kiasi gani. Sasa kwenye hii video sina haja na wapuuzi na wajinga kama hao, na target na ile 1% tu ya Watanzania ambao wanajielewa na wanajua nini wanahitaji. Watanzania ambao wanajua kwamba afya ndiyo kitu cha msingi zaidi katika maisha yao. Na kwenye hii video nitaelezea mambo zaidi ya 50 ambayo tunayafanya kila siku, lakini yanatuweka katika hatari kubwa sana ya kupata maradhi ya figo. Kwa nini nakazia matatizo ya figo? Kwa sababu sasa hivi napokea simu kuanzia 4 mpaka 7 kila siku. Watu wanalia kwamba ameenda hospitalini amekutwa ana matatizo ya figo au ameambiwa figo yako iko katika hatari ya kupata shida ama tayari ina matatizo. Na kama mnavyojua, figo ni organ ambayo ni very sensitive. Inapoacha kufanya kazi kwa muda kidogo tu inaweza ikakuletea madhara makubwa sana ikiwemo kifo. Kwa hivyo ni rahisi sana kuzuia maradhi ya figo kuliko kuyatibu, kwa sababu pia yanahusisha gharama kubwa sana. Sasa wewe na ujinga wako endelea kushusha matusi kwenye comment, lakini ukifika hospitalini tutakutana, hakuna shida. Na watu hawa ukikutana nao hospitalini, jinsi wanavyokuwa wadogo, unaweza kumwambia kula kinyesi akala, sababu ni bingwa wa matusi, kichwani hamna kitu na hana hata ile kawaida ya kuweka akiba kwa ajili ya matibabu na afya yake kwa ujumla. Anyway, tuendelee na ile asilimia yangu moja ya Watanzania ambao of course wananipigia simu kuniunga mkono na kunipa kwamba nisife moyo, na mimi sitoacha kwa sababu hili ni jukumu langu kama mtaalamu wa afya. Alright, twende kwenye orodha yetu ya vitu takriban 50 ambao vinahatarisha ama kuharibu afya yako ya figo. Jambo la kwanza ni kutokunywa maji. Watu wengi ni wavivu wa kunywa maji, lakini maji ni muhimu sana katika mwili wako. Yanasaidia kuyeyusha taka mwili nyingi sana, lakini pia yanasaidia figo kufanya kazi katika ufanisi wake wa hali ya juu. Kwa hivyo unashauriwa kila siku tumia lita 1 katika kila kilo 25 zako. Kwa hiyo kama una kilo 50 basi lita 2, kama una kilo 70 na kuendelea basi lita 3. Zingatia maji ya kunywa. Jambo la pili ambalo linaharibu figo ni matumizi ya dawa za kupunguza maumivu, kundi linaloitwa kama NSAIDs. Kundi hili linajulikana kama non steroidal anti-inflammatory drug. Hili kundi linaharibu figo katika namna nyingi sana, ikiwemo kuzuia utembeaji wa damu katika figo. Inapunguza kipenyo cha mishipa ya damu, kwa hivyo inasababisha damu kupita kwa shida sana mwilini, hasa sehemu ya figo ambayo inahitaji damu nyingi sana kufika ili kufanikisha ile kazi yake ya kuchuja figo. Na dawa ambazo zipo katika kundi hili ni nyingi sana, lakini dawa ambayo inatumiwa sana hovyo hovyo na watu ni pamoja na ibuprofen maarufu kama Brufen, lakini pia tuna naproxen, tuna meloxicam na dawa nyinginezo. Kwa hivyo kuwa makini sana matumizi ya hizi dawa, unapozitumia mara kwa mara unajiweka katika hatari ya kupata maradhi ya figo. Jambo la tatu ni high blood pressure ama shinikizo kubwa la damu ambalo linasababishwa na matumizi ya sukari kupita kawaida. Na sukari inayozungumziwa sio ile ambayo unatia kwenye chai, ni wanga kwa ujumla, ikijumuisha ugali, wali, ngano, vyakula vyote ambavyo mwisho wa siku vinakuja kutengeneza sukari mwilini, glucose ama fructose ama galactose, ni hatari kwa afya yako. Kwa hivyo zingatia matumizi sahihi ya hivi vyakula ili kuepuka na matatizo kama high blood pressure, ili yasije yakakuletea changamoto nyinginezo za kiafya pamoja na maradhi ya figo. Jambo la nne ni kisukari, hasa kile ambacho hakiwi controlled, kwa sababu unapokuwa na sukari lazima ufike hospitalini ama kituo cha afya kwa ajili ya kupata ushauri pamoja na matibabu stahiki. Sasa unapokuwa na changamoto ya kisukari na bado unapuuzia yale matibabu ambayo yanapendekezwa, unajiweka katika hatari kubwa sana ya kupata maradhi mbalimbali katika mwili wako. Na moja kati ya madhara makubwa ya kisukari ni kuharibiwa kwa mishipa ya damu pamoja na figo. Kwa hivyo chunga sana, cheki afya yako, angalia, je, uko katika hatari ya kupata kisukari ama una kisukari katika zile hatua za awali, jitahidi sana uweze kukicontrol. Kisukari kinatibika katika hatua za awali, unaweza ukakitibu kwa kutumia lifestyle changes pamoja na lishe. Kuwa makini, jali afya yako. Jambo la tano ni matumizi makubwa ya chumvi, salt intake, excessive salt intake. Chumvi inasababisha water retention. Maana yake unapokuwa unatumia chumvi inasababisha maji kutoka kwenye mishipa ya damu na kuingia kwenye zile chochoro za seli. Kwa hiyo inaacha damu yako na kiasi kidogo cha maji. Damu ikiwa haina kiasi kidogo, ikiwa ina kiasi kidogo cha maji inasababisha ile high blood pressure. Damu inatembea kwa shida sana. Ile shida ndo tunasema blood pressure yenyewe. Na kinachosababisha sana ndani ya chumvi ni ile sodium. Na chumvi zote za mezani za kutumia zina hii sodium kwa kiwango kikubwa, bila kujali ni chumvi za dukani kama Nil ama chumvi za mawe zile za baharini. Chumvi zote hizi zina kiwango kikubwa cha sodium na ni hatari kwa afya yako ikiwa utazitumia katika kiwango kikubwa sana. Jambo la sita ni ulevi. Pombe inasababisha kitu kinaitwa diuretics katika mwili wako. Pombe yenyewe ni diuretics, inasababisha kitu kinaitwa diuresis, kwa maana ya kwamba unapokunywa pombe, pombe inasababisha maji mengi kupotea mwilini. Kwa hivyo maji yanavyozidi kupotea mwilini ndivyo kiwango cha mwili kuchuja au kuchakata sumu kinapungua, lakini pia ufanyaji kazi wa figo unadhorota. Kwa hivyo unapokunywa pombe unapunguza maji mwilini, na tulivyoangalia kitu cha kwanza kabisa ambacho kinasababisha madhara mwilini ni upungufu wa maji, watu kutumia maji kwa kiasi kidogo kuliko ile standard inayotakiwa. Kwa hivyo kama ni mlevi, jitahidi sana sana, kama unajijali na kujipenda, ujue kabisa unachokifanya kina madhara makubwa sana baadaye ama sasa, itategemea na dozi ambayo unaitumia kwa mara kwa mara ama kwa kila siku. Kwa hivyo ulevi wa pombe sio kitu kizuri, bila kujali ni wine ama ni bia, pombe zote ni hatari. Jambo la sita ni uvutaji wa sigara ama bange. Kitu cha msingi hapa ni moshi ambao unaingia mwilini. Unapoingiza moshi mwilini unasababisha kutengenezwa kwa free radical, ama kwa lugha rahisi tunasema ni sumu mwilini. Hizi sumu zina tabia ya kuharibu mishipa ya damu, inasababisha destruction ama damage ya ile blood vessels. Kwa hivyo inapunguza ile flow ya damu ama mtiririko wa damu katika mwili wako. Na kama tunavyofahamu, mtiririko wa damu unapaswa kuwa katika standard ambayo inatakiwa. Mtiririko wa damu ukiwa mdogo mwilini, maana yake hata damu inayofika kwenye figo itakuwa ni ndogo. Kwa hivyo inaweka figo yako katika rehani ya kupata changamoto nyingi sana za kiafya. Kwa hivyo zingatia uvutaji, sio kitu sahihi wala salama kwa afya yako. Jambo la nane ni mawe kwenye figo. Mawe kwenye figo yenyewe ni tatizo pia ambalo linaathiri figo, lakini uwepo wa mawe kwenye figo katika hatua za awali zinaweza isilete changamoto yoyote na unaweza usione dalili mpaka pale itakapokuwa kubwa. Lakini wakati tatizo la mawe kwenye figo liko katika zile hatua zake za awali, linaweza likasababisha matatizo mengineyo mengi makubwa sana, hasa ile chronic kidney damage, kwa sababu mawe kwenye figo yanazuia ile flow ya damu. Kwa hivyo maeneo mbalimbali ya figo yanakosa kufikiwa na damu, yanasababisha zile seli kufa ama kutengeneza ile scars, kwa maana ya makovu ambayo baadaye yanakuja kuleta matatizo makubwa sana kwenye figo. Kwa hivyo jitahidi kwenda kufanya check up na uweze kuangalia kama je, una hii changamoto ya mawe kwenye figo. Watu wengi sana wanasumbuliwa na hii changamoto na hawajui. Kwa hiyo kuwa na taratibu ya kufanya vipimo vya mara kwa mara kucheki kama una hii changamoto ya mawe kwenye figo. Katika hatua za awali inasababisha matatizo mengine ya figo, na inapokuwa kubwa yenyewe inakuwa ni tatizo kubwa sana na huwa inaambatana na maumivu makali mno. Jambo la tisa ni maambukizi sugu katika mfumo wa mkojo. Figo ni miongoni mwa organs zinazounda mfumo wa mkojo. Matatizo mengi yanayosababisha mfumo wa mkojo kama vile urinary tract infection ama kwa kifupi ni UTI, ni moja kati ya matatizo ambayo yanaweza yakaathiri figo yako kwa kiwango kikubwa sana. Unapokuwa na UTI, hasa zile UTI sugu, ni kwamba wale wadudu wa UTI wanaweza wakasafiri kutoka kwenye kibofu, kwenye mirija ya ureta mpaka kwenye figo na kusababisha infection ama maambukizi. Maambukizi ya bakteria yanakuja baadaye kusababisha uvimbe maeneo mbalimbali ya figo. Kwa bahati mbaya uvimbe wote mwili unaweza ukabadilika ukawa saratani na ikawa tena ni challenge nyingine. Kwa hivyo kuwa makini unapopata maambukizi kama UTI ama sepsis, yale maambukizi ya damu. Unapoenda hospitali unaambiwa damu yako imechafuka kwa sehemu kubwa, inakuwa ni ile blood infection, systemic infection. Unapokuwa na hizi changamoto zitibu ama kabiliana nazo kwa katika hatua ya awali zaidi ili kuepuka changamoto ambazo zinaweza zikajitokeza baadaye. Jambo la 10 ni matumizi ya kupita kawaida ya protini. Kwa hivyo protini ni chakula kizuri na tunakihitaji, lakini kinapaswa kuwa katika ile quantity ambayo inatakiwa. Protini ni rahisi sana kuingia kwenye mishipa ya damu na ikifika kwenye figo, kwa sababu ni dutu ambazo hazitakiwi kupenya kwenye figo. Sasa zinapokuwa nyingi zinasababisha build up hapa ama kurundikana katika ile maeneo ya figo.
Sometimes yanaweza yakawa sababisha presha kubwa sana na kuharibu ile chujio la figo. Na inapofikia hii hatua ni rahisi sana kuigundua. Unapokwenda chooni ukikojoa, mkojo wako unakuwa na povu jingi sana, ni ishara kwamba protini inapenya, na kama protini inapenya, maana yake unatumia vyakula vya protini nyingi sana vilivyo vimefikia hatua vikasababisha kuharibika kwa lile chujio la figo. Na unapoona hii dalili, wahi hospitalini mapema kwa ajili ya kuanza matibabu. Jambo la 11 ni matumizi ya dawa za kulevya. Matumizi ya dawa za kulevya ikiwemo cocaine, heroin, lakini sio tu matumizi ya dawa za kulevya bali matumizi ya dawa kundi la opioids ikiwemo tramadol, lakini pia tuna morphine na tuna codeine. Zote hizi ni kundi moja, na matumizi ya mara kwa mara ya dawa hizi yanakusababishia changamoto kubwa sana katika figo na mwili kwa ujumla. Ni rahisi sana kuathiriwa na dawa hizi kwa sababu zina tabia kuleta ile addiction. Unapotumia dawa hizi kwa siku 21 mfululizo, zinatengeneza ile tabia mwilini. Unakuwa ukizikosa mwili wako unajisikia vibaya, unahisi kama moto, yaani unakuwa unajisikia ovyo sana kiasi kwamba lazima uipate ili mwili wako ukae sawa. Hiyo ndiyo sababu kubwa kwa nini hizi dawa ni rahisi sana kusababisha matatizo ya figo. Zinasababisha addiction, kwa hiyo zinakulazimisha kuzitumia mara kwa mara kwa kiwango kikubwa. Kwa hivyo ni rahisi sana kupata hizi changamoto za figo ndani ya muda mfupi. Jambo la 12 ni overuse of antibiotics, matumizi ya kupita kawaida ya dawa za antibiotics, dawa za kuua na kuangamiza vimelea wa bakteria. Mfano wa kundi ambalo linaharibu sana figo katika hili kundi la antibiotics ni antibiotics kundi la aminoglycosides ama aminoglycosides. Mfano mzuri na ambao tunautumia sana mara kwa mara ni dawa inayojulikana kama gentamicin ambayo hutolewa katika mfumo wa sindano. Sasa watu wengi sana wanapenda kuchoma sindano. Mtu anafika hospitalini anamwambia daktari, mimi hizi vidonge huwa havinisaidii, mimi mpaka sindano. Kwa hivyo sio kitu kizuri sana kutumia hizi dawa mara kwa mara. Tumia wakati unahitaji, lakini kama hauhitaji usitumie hizi dawa. Na kama unaumwa maradhi ya kawaida, sio vizuri kutumia antibiotic ovyo ovyo, mbali tu na kusababisha matatizo ya figo, lakini za kusababisha ile usugu wa dawa, antibiotics resistance, ambayo inakuweka katika riski ya kutokupona ikiwa unapata changamoto nyingine zinazotokana na maradhi ya bakteria. Jambo la 13 ambalo linaweza likaharibu figo yako kwa urahisi zaidi ni matumizi ya vitu vinaitwa contrast dyes. Hizi ni kemikali ambazo huwa mtu anapewa anapojiandaa na vipimo vya imaging, vipimo vya picha kama vile CT scan, MRI. Kabla ya kufanya hivi vipimo, kuna kitu ambacho unaweza ukapewa kwa kunywa ama wakakiingiza mwilini kupitia njia ya haja kubwa. Lengo la hizi kemikali ni kusaidia kupata ile image ambayo ni bora zaidi kupitia hizi mashine za uchunguzi. Lakini matumizi ya mara kwa mara ya hizi dyes, kwa maana ya kwamba vipimo vya mara kwa mara vya MRI, CT scan na vinginevyo vinavyofanana hivyo kwa ajili ya picha sio salama. Ukiachana tu na kwamba ule mwanga wake unaofikia mwili wako unaweza ukaleta madhara, lakini pia hii kemikali ambayo unapewa kwa ajili ya kufanyiwa ama kuandaliwa kwa ajili ya hizi aina za uchunguzi sio salama kwa afya. Kwa hivyo kama una hiyo tabia kwamba kitu kidogo tu unaenda kufanya check up ya MRI, CT scan, ujue kabisa unajiweka katika riski ya kupata hizi changamoto. Jambo la 14 ni matumizi ya kupita kawaida ya virutubisho, hasa virutubisho vya vitamini D na hii creatinine. Creatine ni protini na tumeshaangalia hapo mwanzoni, moja kati ya mambo ambayo yanaweza kusababisha matatizo ya figo ni protini kupita kawaida. Sasa kama ile tu ya chakula inaweza ikakuletea shida, je, hii ambayo unaiongeza kupitia virutubisho inaweza ikawa ni hatari zaidi? Na hii inapatikana sana, watumiaji wakubwa ni wale watu ambao wanafanya mazoezi ya kutunisha misuli, kwa sababu protini inakusaidia kujengeka kwa misuli. Kwa hivyo wale watu wanaofanya mazoezi ya gym, hii wako katika riski sana, kwa sababu zile dawa ambazo huwa wanapewa, zile poda na vitu vingine zimejaa protini ambayo inaweza ikawa na challenge kubwa sana kwenye figo. Lakini pia matumizi makubwa ya vitamini D. Vitamini D tunaweza tukaipata kwa kuotea jua, inatengenezwa kwenye ngozi yako, lakini pia vitamini D tunaweza tukaipata kwenye virutubisho. Virutubisho vina challenge kubwa sana kwa sababu unapotumia vitamini D unaongeza kiwango cha mwili kufyonza calcium. Kwa hivyo vitamini D inaenda sambamba na calcium, na calcium ndiyo kiambata kikuu kinachosababisha mawe kwenye figo. Unapoambiwa una mawe kwenye figo, basi una kitu kinaitwa calcium oxalate kwa sehemu kubwa sana, zaidi ya 90% calcium oxalate. Kwa maana ya kwamba calcium inapokuwa nyingi sana mwilini, Ikishaingia kwenye damu inafika kwenye figo. Ikifika kwenye figo ikikutana na vitu kama oxalate vinaungana vinatengeneza mawe. Kwa hivyo matumizi ya vitamini D na creatinine, hususan vitamini D, kuwa makini sana. Je, unahitaji kweli vitamini D? Je, hauna riski ya kupata ya maradhi ya figo? Kwa hivyo take note, matumizi kupita kawaida ya virutubisho. Jambo la 15 ni tatizo inaitwa obstructive sleep apnea. Maana yake unapokuwa umelala, unakuwa na ile changamoto ya hewa kushindwa kuflow katika mwili wako katika ule ufanisi. Na dalili mojawapo ya hii changamoto ya hii sleep apnea ni kukoroma. Unapokoroma maana yake koo lako ama sehemu mojawapo ambayo inahusika na kuingiza hewa mwilini imepungua kipenyo. Kwa hivyo kama imepungua kipenyo, basi hata upitaji ama usafirishwaji wa hewa katika mwili wako lazima uathiriwe. Kukoroma ni moja ya dalili kubwa sana una hii shida ya obstructive sleep apnea. Kwa hiyo kama una changamoto ya kukoroma, jitathmini mara mbili mbili, kwa sababu unazuia oksijeni kuflow katika mwili wako, na figo linahitaji oksijeni. Kwenye damu kunatakiwa kuwe na oksijeni ya kutosha ili kusupply seli mbalimbali za mwili. Kwa hiyo kunapokuwa hakuna oksijeni ya kutosha, seli nyingi sana zitaathirika, ikiwemo seli za figo. Na seli za figo zinaathirika kirahisi sana kwa sababu kiwango kikubwa sana cha damu kinafika kwenye figo. Kwa hivyo maana yake seli za figo pia zinahitaji kiwango kikubwa sana cha oksijeni ili kuweza kusurvive. Unapokuwa na hii sleep apnea, maana yake unajiweka katika riski ya kukosesha mwili wako oksijeni na kusababisha changamoto mbalimbali ikiwemo matatizo katika figo. Jambo la 16 ni pesticides na kemikali mbalimbali. Mfano dawa za kuua wadudu, lakini pia kuna zile dawa ambazo watu wanatumia za kuoshea vyombo ama nyumbani. Vyote hizi ni kemikali ambazo sio salama kabisa kwa afya yako. Hizi kemikali zina tabia ya kusababisha uharibifu katika seli mbalimbali za mwili wa moja kwa moja ama kuzuia flow ya oxygen na damu katika maeneo mbalimbali ya mwili. Kwa hivyo kuna watu wengine, yani ni kawaida anapuliza dawa labda kama ni lungu, anapuliza vizuri alafu anakaa humo humo ndani kwa sababu tu labda ina harufu fulani ya kukuvutia. Kimsingi kufanya hivyo ni hatari sana, unahatarisha afya yako, unahatarisha afya ya figo, afya ya moyo, afya ya ini na kila kitu katika mwili wako. Sio dawa nzuri hata kidogo. Kwa hivyo unapopuliza hizi dawa ni unashauriwa walau ukae nje ama ukae umbali kwa takribani masaa 2 hadi 3 ili kuruhusu ile kiwango cha zile particle ama kemikali iliyosambaa kupungua ama kuisha kwa kabisa. Kwa hivyo matumizi ya hizi dawa za kuua wadudu sio mazuri, hasa kama unazitumia alafu unakuwepo mazingira hayo ambayo umezipuliza. Kwa hivyo badilika, kama una hiyo tabia badilika, ujue kabisa ni very dangerous behavior. Jambo la 17 ni heavy metal poisoning. Hii ni sumu ambazo zinatokana na madini joto kama vile shaba nyekundu ama lead, alafu tuna madini kama zebaki ama mercury. Haya madini kwa sehemu kubwa tunayapata kwenye vipodozi na mafuta ya kupaka. Vipodozi na mafuta ya kupaka kwa sehemu kubwa sana tunapata haya madini, na yanafyonzwa kirahisi sana kwenye ngozi zetu, yanaingia kwenye damu na kufika kwenye figo kirahisi sana. Unaweza ukawa umeweka kidogo tu ukasema si kwenye ngozi, no, ngozi yako inafyonza kemikali kirahisi sana kuziruhusu ziingie kwenye damu. Lakini pia tunaweza tukapata hizi kemikali kwenye vyakula vya baharini, hasa samaki wale wenye maumbo makubwa sana wanakuwa na kiwango kikubwa sana cha hizi lead na mercury. Kwa hivyo angalia huko katika mazingira gani, na katika hivi vitu tulivyovisema ni kipi ambacho kiko katika possibility kubwa sana ya kusababishia accumulation ama overload ya hizi heavy metal kama lead na mercury. Baada ya kujitathmini, then chukua hatua. Kabla hatujaendelea, nikukumbushe tu make sure una subscribe kwenye chaneli yetu ili kuendelea kunufaika na elimu hii bure bila senti. Okay. Endelea na jambo la 18 ambalo linaweza likaathiri figo yako ni matatizo ya saratani. Unapokuwa na saratani, uko katika riski ya kitu kimoja tunaita protein build up, abnormal protein build up inaweza ikatokea katika mwili wako. Kwa hivyo kunakuwa na kiwango kikubwa sana cha protini kinazalishwa ambacho kinaweza kikaenda kikakwama kwenye figo na kikaharibu figo kama tulivyoelezea hapo mwanzo. Jambo la 19 ni matumizi ya zile diuretics, vitu ambavyo vinakusababishia kupoteza maji mwilini kwa njia yoyote ile, inaweza ikawa ni kutapika ama kuharisha. Na hapa nitoe angalizo kwa wale watu ambao wanapenda kupoteza uzito ama kupunguza uzito kwa njia ya kuharisha. Watu wengi wananunua dawa za kupunguza uzito ambazo wanapozitumia wanaharisha kwa kiwango kikubwa sana. Labda tu nikusihi, njia nzuri na salama zaidi ya kupunguza uzito ni kufunga kula ama intermittent fasting na si vinginevyo. Matumizi ya hizi laxatives yanaweza yakakuweka kwenye hatari ya kupoteza zile tunaita electrolyte mwilini ambazo zinasaidia, ni chaji ambazo zinasaidia kuweka pH ya mwili wako katika ile standard ambayo inatakiwa. Lakini pia hizi laxatives zinakusababishia kupoteza maji mengi sana. Kwa hivyo sio kitu salama hata kidogo. Una shida ya kupunguza uzito, make sure unafunga kula, lakini pia una maintain ulaji ambayo ni sahihi zaidi. Jambo la 20 ni uzito mkubwa na kitambi. Uzito na kitambi tunajua ni mrundikano wa mafuta katika mwili, na kunapokuwa na mrundikano mkubwa wa mafuta katika mwili kuna mambo kadhaa yanaweza yakajitokeza. Kwanza tuna kisukari, tumeshaona kisukari jinsi gani kinasababisha hii changamoto ya figo, lakini pia kuna hypertension kwa maana ya shinikizo kubwa la damu, na pia tumeona ni kwa namna gani inasababisha hii changamoto. Kwa hivyo kama una uzito mkubwa, jitathmini, fanya taratibu ya kupungua uzito, kuwa na uzito ambao ni standard. Kuna uwiano ama standard ambayo inatakiwa tunaita BMI. Unaweza ukaikokotoa kwa kutumia uzito wako na urefu wako. Kama haufahamu ni namna gani unafanya, acha comment hapo kwamba hujui jinsi ya kukokotoa hii BMI, uhusiano ama uwiano wa uzito na urefu, na tutakusaidia. Ama make sure una join WhatsApp group letu kupata elimu za afya bure kila siku. Jambo la 21 ni ajali za kuungua moto. Kama umewahi pata ajali ya kuungua moto, moja kati ya ajali ambazo huwa zinasababisha upotevu mkubwa sana wa maji mwilini ni ajali za moto, ingawa watu huwa wanazi underlook. Lakini kama umewahi pata ajali kubwa ya kuungua, yawezekana kabisa ulipoteza kiwango kikubwa sana cha maji na hizi electrolyte ambazo katika mwili wako kukompensate kuzirudisha katika standard inayotakiwa kwa namna moja au nyingine iliathiri utendaji kazi wa figo. Kwa hiyo kama ulishawahi pata hii changamoto, unaweza ukafika hospitalini kwenda kucheki ufanisi wa figo yako katika utendaji kazi. Jambo la 22 ni kutokwa damu maeneo mbalimbali ya mwili. Kwa wanawake inaweza ikawa ni damu ya period. Kama unapata damu nyingi sana ya period zaidi ya mililita 80 katika siku zote za period, basi uko katika riski ya kupata matatizo mbalimbali mwilini ikiwemo tatizo la figo, kwa sababu kutokwa damu ya period zaidi ya mililita 80 ni ishara kwamba una kiwango kikubwa cha damu kinachopotea kuliko kile kinachotakiwa. Lakini pia kuna ajali mbalimbali ambazo unaweza ukawa unazipata kulingana labda na shughuli zako za kila siku. Kuna watu wengine wana shughuli ambazo majeraha ya mara kwa mara ni kitu cha kawaida sana, unakuta damu inatoka hata mililita 10, 15 ndani ya siku 4 5 umepata ajali kama hizo. Kwa hivyo kama uko katika hayo mazingira, unajiriski kwa sababu unapoteza kiwango kikubwa cha damu, na kama damu inapotea, tulishaangalia kule awali kwa namna gani kiwango kidogo cha damu ambacho kinafika kwenye figo kinaweza kikaathiri utendaji kazi wa figo kwa ujumla. Jambo la 23 ni kuharisha na kutapika kupita kawaida. Kwa hivyo kama una hizi changamoto za kuharisha ama kutapika siku 2-3 mfululizo na haujachukua tahadhari zozote, basi unajiweka katika riski ya kupata matatizo makubwa sana ya mwili. Kuna kupungukiwa damu, kuna matatizo ya mfumo wa fahamu, lakini pia tuna matatizo katika figo, kwa sababu kuharisha na kutapika unapoteza kiwango kikubwa sana cha maji kuliko hata kutoka jasho. Kwa hivyo unapopata hizi changamoto za kuharisha na kutapika, make sure unafika hospitalini mara moja ili kujua changamoto ni nini na iweze kutatuliwa, kwa sababu hakuna kitu hatari katika mwili wako ambacho kinaweza kikapotea kwa kiasi kidogo tu na kukusababishia hata kifo kama maji. Maji ni kitu muhimu sana. Una hizi changamoto za kuharisha na kutapika, fika hospitalini mapema upate matibabu. Jambo la 24 ni ugonjwa unaojulikana kama autoimmune disease. Autoimmune disease ni magonjwa ambayo seli zako za ulinzi zinashambulia seli za mwili wako. Sasa hii inaweza ikatokea seli za ulinzi za mwili zikawa zinashambulia ile seli za figo. Mfano mzuri wa huu ugonjwa huu wa autoimmune ambao unaweza ukaharibu figo ni huu tunaita lupus nephritis. Ni aina fulani ya lupus ambayo Seli zako za kinga zinashambulia seli za kidney. Haya ni matatizo mara nyingi ya mtu kuzaliwa nayo, lakini yanaweza yakajitokeza pia ukubwani pale ambapo immune system imechanganyikiwa. Unakuta immune system inachanganyikiwa, na inachanganyikiwa kwa sababu gani? Kuna baadhi ya kemikali ambazo tunazipeleka mwilini zinaweza zikasababisha immune system yako ikachanganyikiwa kabisa, ikapoteza ile utendaji kazi wake. Kwa hiyo ukaanza kufanya kazi hovyo hovyo, ikiwemo kushambulia mwili wako. Kwa hivyo kama una hizi changamoto za autoimmune, basi ni vizuri ukafika kituo cha afya kwa ajili ya kuangalia ni namna gani wanaweza wakakusaidia kabla hazijaleta madhara makubwa katika mwili wako. Jambo la 23 ni kubana mkojo kwa muda mrefu. Umebanwa na mkojo lakini wewe hutaki kukojoa. Unabana mkojo, unabana mkojo mpaka inafika kipindi hata kusimama kutembea tu inakuwa changamoto. Ujue kabisa hichi kitu sio kitu kizuri hata kidogo, na unajiweka kwenye riski ya kupata matatizo ya mfumo wa mkojo, matatizo ambayo yanaweza yakashambulia hadi figo. Moja ya tatizo ambalo unaweza ukalipata kirahisi sana ni UTI, kwa sababu mkojo unapokuwa mwingi katika kibofu na hautaki kwenda kukojoa, unatoa ule wasaha wa vijidudu kujiatachi katika zile kuta za kibofu ama kuta za mirija ya mkojo na kwenye figo kwa ujumla, kwa sababu unapokojoa unasafisha mfumo wa mkojo, unasafisha ile njia. Kwa hivyo unapo hold ama unapozuia kutokukojoa kwa muda mrefu, unajiweka kwenye riski ya kupata hizo changamoto. Na hii shida pia inaweza ikawa ni serious sana kwa watu wenye matatizo ya tezi dume, kwa sababu unapokuwa na tatizo ya tezi dume, moja kati ya changamoto ambayo unaifesi ni shida katika kupata mkojo. Unakuwa una hamu ya kukojoa, lakini ukienda chooni unashindwa kukojoa. Kunakuwa na mkojo lakini unashindwa kukojoa kwa sababu zile tezi zimevimba kiasi kwamba zimeziba, zimeminya ile urethra ambayo inakusaidia mkojo kutoka. Kwa hivyo mkojo unaweza ukawepo, lakini ukienda kukojoa unashindwa kutoka. Kwa kama una shida ya tezi dume, make sure unashughulikia hiyo changamoto yako ili kujiepusha na matatizo mengine yanaweza kujitokeza kama haya matatizo ya figo. Jambo la 26 ni malaria. Ugonjwa wa malaria ni ugonjwa ambao watu wanaugua sana, na imekuwa tayari ni ugonjwa wa kawaida kwa sababu hasa kwa watu wazima, kwa sababu kwa watu wazima malaria inapaswa kuwa katika kiwango cha juu sana ili uanze kuonesha dalili. Lakini kama ufahamu ni kwamba unapokuwa na malaria, kitu ambacho huwa kinaasiliwa ni seli nyekundu za damu. Vijidudu wa malaria kwa maana ya wa Plasmodium wanachokifanya ni kuharibu, wana destroy zile red blood seli, seli ambazo ndio zinabeba oxygen katika mwili wako. Kwa hivyo unapokuwa na malaria ujue kabisa unaharibu mwili wako unapungukiwa hizi seli nyekundu za damu, seli ambazo zinabeba oxygen. Kwa hivyo kama kuna kuwa na upungufu wa oxygen mwilini, tumeona ni kwa namna gani upungufu wa oxygen katika ile changamoto ya kukoroma inaweza ikasababisha uharibifu katika figo. Kwa hivyo kama unaumwa changamoto za malaria, kama ni mtu ambaye uko katika changamoto za kupata malaria mara kwa mara, jitahidi sana hizi changamoto za malaria uziepukane nazo, na hata ukiipata tibu mapema kabla mambo hayajawa too late. La 27 ni matumizi ya mkaa. Matumizi ya mkaa. Kuna wale ambao wanawasha moto wa mkaa alafu wanauweka ndani. Unapokuwa umewasha mkaa ama unapotumia mkaa unazalisha kitu kinaitwa carbon monoxide. Carbon monoxide inapoingia mwilini inakusababishia, inapunguza ufanisi wa usafirishwaji wa oksijeni mwilini. Kwa hiyo maeneo mbalimbali ya mwili yanakosa oksijeni. Na ndio maana unashauriwa hutakiwi kulala kwenye chumba ambacho kimewashwa na mkaa, kwa sababu utapunguza kiwango cha oksijeni mle ndani na utaongeza kiwango cha carbon monoxide ambao ni sumu kubwa sana katika mwili wako. Na hii carbon monoxide kama dozi itakuwa ni kubwa, inaweza ikasababisha hata uhai wako ukapotea kabisa. Kwa hivyo kama una hizi tabia ama uko katika mazingira ya kutumia mkaa, basi jitahidi sana unapotumia mkaa iwe ni eneo la wazi, eneo ambalo linafikika na oxygen, na usije expose katika hayo mazingira kwa kiasi kikubwa, kwa sababu exposure ya mara kwa mara katika hii hewa ya carbon monoxide inaweza ikakusababishia hizi changamoto. Kumbuka hizi changamoto haziwezi kukusababishia mara moja, lakini kama zinakupata ama unakuwa nazo mara kwa mara, basi unajiweka katika riski ya kupata hizi changamoto. Unaweza ukawa unafanya hivi vitu ambavyo tumeviorodhesha hapa kwa kiwango kikubwa tu kwa hivi na huoni changamoto zote, lakini baada ya miaka kadhaa mbele utakuja kuona kwamba kumbe mwili wako tayari ushachoka na hauwezi tena kuhandle hizo shughuli, Ndipo hapo unaanza kupata hizi changamoto sasa figo na matatizo mengineyo. Jambo la 28 ni acute pancreatitis, matatizo ya kongosho. Unapokuwa na shida ya kongosho, kuna kitu kinaitwa systemic inflammation kinatokea, yani uvimbe katika mwili wako kwa ujumla. Maeneo mbalimbali ya mwili yanaweza yakapata uvimbe ikiwa una hizi changamoto za kongosho. Na miongoni mwa dalili za hii changamoto ya kongosho ni matatizo katika mfumo wa mmeng'enyo wa chakula, kwa sababu kongosho linafanya kazi kubwa sana katika kuhakikisha mfumo wako wa mmeng'enyo wa chakula uko katika standard ambayo inatakiwa. Kwa hivyo kama una hizi changamoto za mfumo, kama una hizi changamoto za kongosho, aidha kwa kufahamu au kwa kutofahamu kupitia hizi dalili za matatizo ya mfumo wa chakula, basi ni vizuri kufika hospitalini kufanya check up ili kujua kama uko kwenye riski ama tayari una hizi changamoto, ili kujiepusha na madhara mengineyo ama secondary effect ikiwemo kidney problems. Jambo la 29 ni matumizi ya kahawa kupita kawaida, caffeine. Caffeine tunaweza tukaipata katika maeneo mbalimbali. Kwanza tuna energy drinks, lakini tuna vinywaji kama soda pia, lakini pia tuna kahawa. Vyote hivi ni vyanzo vikubwa vya hii caffeine. Caffeine ina tabia ya kusababisha high blood pressure, kwa maana kwamba damu inakuwa ina flow kwa kasi na spidi kubwa sana. Kwa hivyo maeneo mbalimbali hayapati ule wasaha mzuri wa damu kufika na ile virutubisho pamoja na oksijeni zilizomo kwenye damu kufyonzwa na kutumika na mwili katika ile standard ambayo inatakiwa. Kwa hivyo unapotumia hii caffeine inakuweka kwenye riski hiyo ya high blood pressure. Kama ni mpenzi wa kahawa, kama ni mpenzi wa energy drink, basi jitahidi kabisa ujue kabisa uko katika riski, ukijumlisha na hizi baadhi ya sababu zote ambazo tumezitaja huko awali. Kwa hiyo wewe utajumlisha tu, unaangalia ni ngapi ambazo niko nazo. Kwa hiyo kadri unapokuwa una tabia nyingi ambazo tumezitaja, ndivyo riski yako pia inapokuwa ni kubwa. Inaweza ikawa isiwe leo, lakini ujue kabisa kama unaifanya vitu ambavyo tumeviorodhesha hapa na tunavyoendelea kuviorodhesha, basi one day lazima utavilipia. Jambo la 30 ni matumizi makubwa ya vyakula vyenye calcium na oxalate. Calcium pamoja na oxalate, kwa sababu calcium oxalate ndiyo kitu ambacho kinatengeneza mawe. Kwa hivyo kama unatumia vyakula vyenye kiwango kikubwa sana cha calcium ikiwemo maziwa, lakini kuna virutubisho pia, basi unajiweka katika riski, na hasa kama unatumia vyakula vyenye kiwango kikubwa cha oxalate. Vyakula vingi vya kijani ama mboga mboga zina kiwango kikubwa sana cha oxalate. Kwa hivyo kula kistaarabu, na unapokula hivi vyakula basi jitahidi sana usile kwa pamoja na vyakula ambavyo vina calcium kwa kiwango kikubwa. Kwa hivyo matumizi ya vyakula vya calcium, lakini pia kama unatumia virutubisho vya vitamin D halafu unatumia virutubisho pia vya calcium, ujue kabisa unaongeza kiwango kubwa sana cha calcium katika damu ambayo inaweza ikaenda ikatuama kwenye figo ikakutana na oxalate ikatengeneza mawe katika figo. Kwa hiyo be careful na vyakula unavyokula na mpangilio wa namna gani unakula. Jambo la 31 ni matumizi ya mitishamba na dawa za asili. Dawa nyingi sana za asili na mitishamba watu wanazitumia bila kuwa na ile standard dose. Kila kitu kinahitaji dozi sahihi. Kila kitu ukizidisha dozi ni sumu katika mwili wako, bila kujali ni kitu cha asili ama ni cha kisasa. Na moja kati ya vitu ambavyo vinaua figo za watu ni matumizi ya dawa za asili, kwa sababu wengi wanatumia katika dozi ambayo sio sahihi. Wengi wanaji overdose, na sio tu kuji overdose, watu wanatumia dawa za asili zaidi ya 5 kwa wakati mmoja, alafu unakuta dozi ni kubwa sana. Nadhani hii ni moja kati ya sababu kubwa sana kwa nini sasa hivi watu wengi sana wanasumbuliwa na hizi changamoto za figo ama maradhi ya figo. Miongoni mwa mitishamba ambayo tunaitumia sana kila siku lakini very dangerous katika afya ya figo ni karafuu. Karafuu ina kitu inaitwa eugenol, ni dawa nzuri sana ya maumivu, lakini inapokuwa katika high dose inaweza kukuletea challenge kubwa sana katika mwili wako. Lakini pia tuna mdarasini. Mdarasini una species, una aina kama 4-5 hivi. Kuna aina kadhaa ambazo zina kiwango kubwa sana cha kemikali inaitwa coumarin. Coumarin ni kemikali ambayo ni very dangerous ikiingia mwilini, hasa katika ile dozi kubwa. Ndio maana tunasema as long as mdarasini wako unaotumia sio ile cassia cinnamon. Cassia cinnamon ni species ambayo ndio inasemekana kuwa ni salama zaidi, ambayo inakuwa na utamu zaidi kuliko uchungu. Kwa hivyo kama karafuu yako na mdarasini wako unaotumia unakuwa na hali fulani ya uchungu kuliko utamu, unajua kabisa kuna kiwango kubwa sana cha coumarin, na kwa hivyo hutakiwi kutumia zaidi ya kijiko kimoja kwa siku, kwa sababu ukifanya hivyo unakuwa unaji overdose, unaweza ukapata challenge nyingi sana za kiafya ikiwemo matatizo katika figo. Alright, mpaka hapo tufikie mwisho wa sehemu ya kwanza ya video yetu. Tumeorodhesha takriban mambo 30 ambayo yanaweza yakaumiza ama yakaathiri afya ya figo yako. Sasa basi, mambo haya tunayafanya sana. Kwa sehemu kubwa watu wengi sana tunafanya ya mambo matatu, manne, matano, zaidi hata ya 10 watu tunayafanya kila siku. Kwa pamoja wake yanakuweka katika riski kubwa sana ya kupata hizi changamoto. Kwa sasa unaweza ukawa unafanya mambo na huoni chochote, isikupe kichwa na kiburi cha kusema kwamba huyu anachoongea hakieleweki alafu akufa tu kupo. Lakini nikwambie tu, kabla ya kufa kuna mateso. Kwa hivyo jiandae kwanza na mateso. Kama unaweza ukayavumilia it's okay, lakini kama huwezi, basi nakusihi zingatia afya njema, zingatia ushauri wa afya unaopewa na wataalamu mbalimbali wa afya, na sio kushusha matusi, kebehi na kejeli, sio kitu sahihi na hakijengi hata kidogo. Kwa hivyo hope utakuwa umeenjoy somo. Make sure una subscribe kwenye channel yetu kama bado, lakini pia unaweza ukaacha comment chochote ulichojifunza, kama una swali, una chochote kile ambacho unatakiwa unahitaji kufahamu. Vile vile tuna WhatsApp group letu, unaweza ukatucheck kwa namba hiyo iliyopo kwenye screen, ama unaweza ukabonyeza linki kwenye description kama unaangalia video hii kupitia YouTube, na kwenye bio yetu kama unaangalia video hii kupitia platform nyingine ikiwemo TikTok. Mpaka wakati mwingine, bye bye.